Kwa jina naitwa Joyce Shujaa Kantande, naishi Gongo la Mboto, ni mlemavu wa viungo, na kwa sasa najishughulisha na shughuli za kufundisha watoto chekechea na tuition kwa wale wa shule za msingi.
Tuanzie kwenye historia yako binafsi, ya ilikuwaje hadi unapata ulemavu kwa ujumla na tupate na kufahamu.
Hali hii ya ulemavu nilipata mwaka 1977. Tulikuwa tunasafiri na wazazi kutoka hapa kwenda Lindi. Wakati tunasafiri tukapata ajali. Tulipopata ile ajali, mimi ndo nikapata fracture kwenye uti wa mgongo. Nilikuwa na mdogo wangu, yeye akafariki pale pale. Lakini ile fracture ikujulikana mapema. Kwa hiyo kama baada ya miaka miwili sasa, baada ya kuanza kuonyesha matatizo ya maumivu, tulivyoenda hospitali wakacheki, wakakuta kwamba uti wa mgongo ulipata fracture, lakini sasa umeanza kuunga. Kwa hiyo sasa tukaanza matibabu hospitali ya Muhimbili. Tulivyoanza pale wakasema inahitajika kwenda kufanyia operation nje. Lakini sasa wakati tunafuatilia hivyo ikawa sasa nilikuwa nasoma, nimefaulu darasa la 7. Kwa hiyo sasa inabidi nipelekwe, mama akasema kutokana na hali yako inabidi sasa ukae hostel. Kwa hiyo akawa ananihangaikia sasa nipate hostel ya Jangwani. Wakati sasa tunahangaika process zile, tulivyokuja tena Muhimbili tukakuta lile faili tena akasema limewekwa X, nafasi tena haipo, sijui serikali ilikuwa haina uwezo wa vipi. Kwa hiyo nikawa tu na attend kwa sababu kipindi kile nilikuwa bado hazijaonyesha dalili zile za moja kwa moja, nilikuwa natembea, nafanya kazi zangu kama kawaida. Kwa hiyo tukawa tu tunaenda hospitali kama kliniki vile, kama ni mazoezi hivyo. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa naenda, nikamaliza form 4, nikafaulu, nikaenda form 5 tena Jangwani, nikamaliza, nikaenda jeshini JKT Ruvu, tukamalizia sisi ule mwaka mmoja. Sasa nimebakiza kama miezi miwili au mitatu, sasa maumivu sasa akawa yamechachamaa. Basi nikaomba basi nikarudi huku. Kutoka pale tena maumivu yakawa yamezidi, nikawa sikuendelea tena jeshini. Nikahangaika hangaika na matibabu, baadaye kidogo kawa na relief, lakini natembea. Nikaenda chuo tena. Chuo nikaenda chuo cha uhasibu Mbeya. Kwa hiyo nimefanya kule, nikawa sasa nikafeli somo moja, nikawa na sapu. Wakati na sapu hapa Kurasini, sasa ikawa nikitembea saa zingine unakuta muscles zina tight na dondoka. Hivyo. Ikawa pengine nikitembea hivi muscles zina tight na dondoka. Sasa ile hali sasa ikanipelekea sasa uoga. Basi nikawa sasa siwezi tena kutoka kutembea mwendo mrefu. Basi imeenda ile hali ikawa imesizi sasa, hata ile hali sasa ya kutembea tena ikawa haipo, labda nikitembea nishikie kitu au nimshikilie mtu. Nayo ikaenda ile nayo ikakataa kabisa, mwisho nikawa ni mtu wa kulala. Kiujumla yani hii yani haikuwa kabisa katika hobi yangu, yani kwamba hivyo. Umeona, niliwaza kitu kingine kabisa. Lakini sasa baada ya kupata lile tatizo, nikalala kitandani. Nikaona sasa yani kwanza nilishakata tamaa, nikaona sasa huu ndo mwisho wangu tena wa maisha. Yani hakuna tena future nyingine. Kiujumla nilikata tamaa, nikaona hamna, yani hivyo. Lakini sasa baada siku zinapita, kukawa kuna watoto wa rafiki yangu wananiachia pale. Yeye anaenda kazini. Kwa hiyo wale watoto sasa nikawa nawafundisha. Vile nilivyokuwa nawafundisha sasa watu wakiwaona, majirani sasa wakiwaona wakaona, kumbe unafundisha, basi na wao sasa wakapata hamasa. Kwa hiyo walivyopata hamasa na wao sasa wakawa wanaleta watoto wao. Kwa hiyo na mimi wakati ule sasa ndo na mimi nikachukulia hii kwamba kumbe watu wananikubali. Kumbe bado pamoja na kwamba nimepoteza hiki, kumbe naweza nikafanya kitu kingine na jamii ikanikubali. Kwa hiyo na mimi ile nikaichukulia kama fursa, na pale sasa ndo nikaanza na mimi wakija wananipa kitu kidogo naanza hivyo, ndo ikawa mwanzo ulianzia hapo.
Umeanza muda gani na hadi hivi sasa unaona utofauti ukoje kadri muda unavyozidi kusonga mbele?
Nimeanza toka 1998. Nilikuwa Mwananyamala. Nilivyotoka kule baadaye mzazi wangu akapata site huku, tukahamia huku. Huku tumehamia mwaka 2007. Basi nako hivyo hivyo nikapiga promo promo, watu nao wakanikubali huko Gongo la Mboto. Nikaanza mdogo mdogo hivyo hivyo, watoto wawili watatu, wawili watatu. Lakini nafikiri kutokana na ile jitihada ambayo naifanya, na maana mzazi akiona kitu kikimridhisha, Yule sasa akiona mtoto mwingine, we mtoto wako hivi mwezi, mwingine anakuja, mimi nimempeleka chekechea huu mwaka wa 3 lakini hana kitu. Anaambia mpeleke kwa fulani. Mimi hapa sina yani sijaweka tangazo, sijaweka nini. Lakini unaweza ukamkuta mtu amesema nimeulizia huko kote nimeambiwa kuna Joyce mlemavu. Ndio hivyo. Basi kwa hiyo yani kutokana na ile nafikiri labda watu wanaridhika na ule ufundishaji wangu kidogo, watoto wanaelewa na wanapata mwamko. Ndio hicho kinanifanya mpaka leo hii niweze kusurvive.
Kuna muda umeshawahi kufika ukakata tamaa, ukapanga ukasema labda niache hii kazi kutokana na challenge fulani ulizozipata?
Kwa kweli sijawahi kuwa na hilo wazo. Sijawahi kuwa na hilo wazo. Na hata kama pengine nikiwagusia tu watu, bwana mimi mwaka huu nishawahi kwamba mwaka huu mimi nastaafu. Wengine wanasema subiri kwanza watoto wetu wamalize, ndio hivyo. Kwa hiyo kiufupi sijaona, pamoja na kwamba ndio sasa hivi umri unaenda, kuna hivyo, lakini bado sijafikia tu ile bado ya kusema kwamba nishindwe kwamba kuimudu hii kazi yangu.
Darasa lako ni kubwa kiasi gani, na ukiangalia mazingira pia unayofanyia kazi ni kubwa kiasi gani, na watoto wanawezaje kuelewa kwa kutumia ujuzi wako ulionao?
Darasa langu kiufupi ni kubwa ukikompea na ufundishaji wa kawaida. Kwangu mimi kazi ninayofanya ni kubwa kwa sababu napitia mtoto mmoja baada ya mwingine. Kama hapa saizi na watoto zaidi ya kama 15. Umeona? Lakini kila mtoto lazima aje hapa asome alichokiandika, asome na akimaliza aondoke, ambacho ni kitu tofauti na sio somo moja. Nafundisha masomo yote, hesabu, Kiingereza, sayansi, hivyo. Kwa hiyo atakisoma, asiyejua kuandika utamshikisha penseli, ataandika hivyo. Kwa hiyo yani kiuhalisia kwa mtu wa kawaida kwa ninachokifanya ni tofauti sana. Kwa hiyo kiufupi ni kazi kubwa ambayo mwalimu wa kawaida ambaye na ualimu si kwamba nimeenda darasani nikasomea, la hasha. Unaona? Lakini ukimchukua mwalimu wa kawaida ukampa kazi ninayoifanya mimi, hatoweza kuimudu hivyo. Na wengi naletewa, unaweza ukamkuta mtoto hapa amesoma sehemu nyingine miaka miwili mitatu hana kitu, lakini kwangu mimi nikimfundisha ndani ya wiki moja mbili tatu naona changes. Na mzazi naye vile vile anakubali kwamba kweli hapa kuna mabadiliko. Yaani kwa mtu yoyote yule ambaye unapata changamoto kwa mara ya kwanza, lazima utarudi nyuma, utaona mimi maisha yangu ndio basi. Especially kama mimi nilisoma, nilikuwa na matarajio mengi makubwa. Tena hata ukiangalia wale ambao nimesoma nao sasa hivi wengi wana nyadhifa nzuri, umenielewa? Lakini sasa inaenda unakaa unasema mbona fulani, pengine unamwangalia mtu fulani, mwisho wa siku nasikia amepoteza maisha, mimi bado nipo. Kwa hiyo sasa unakaa unasema kumbe kuna maisha bado, pamoja na hizi changamoto ninazopitia, lakini bado kuna maisha. Sawa, inabidi bado nisimame, niangalie kitu ambacho mnacho. Unaona? Kwa hiyo kwa kupitia hivyo naamua sasa kumbe kama kuna mwingine mzima na unamkuta mwingine mzima lakini hana chochote, au unamkuta mwingine ambaye ulimtegemea lakini mwisho wa siku ulimuona yeye mzima lakini mwisho wa siku anapotea hivyo. Lakini mimi bado na survive. Sasa ili ni survive inabidi nifanye nini? Niache kulia, nifanye kile kitu ambacho sina miguu lakini kuna kichwa kinafanya kazi, mikono inafanya kazi. Kwa hiyo kwa kupitia hali hiyo nikasema na vile ambavyo jamii imenikubali nikasema kumbe naweza nikafanya kitu fulani ambacho mimi mwenyewe kikanisaidia na jamii vile vile ikakipokea na ikanisaidia kwa namna nyingine, badala ya mimi kutoka hapa kwenda barabarani na kibakuli kuomba, lakini mtu akiniona kwamba nafanya kazi fulani, kunisaidia kwake, na maana akimleta mtoto akanipa mimi 200, tayari ameshanitoa kwenye changamoto ile ya kukaa barabarani au ile ya kulia kila siku kwamba leo mimi sina chakula, sina hiki, sina hiki. Lakini mtu mwingine akikuona kwamba kumbe kuna huyu mtu pamoja na ulemavu wake, lakini kumbe bado anaweza akafanya kitu ambacho kile kitu kikawa mchango katika jamii.
Lakini kuna kukatisha tamaa humo katikati, unakutana na baadhi ya watu ambao wanakukatisha tamaa na kuambia
Vipo kwa mfano hata kama kwa mfano hata wazazi, unaweza ukakuta mzazi anakuletea mtoto, mwezi wa kwanza anakulipa vizuri, wa pili anakulipa vizuri, wa tatu anakuambia nivumilie. Sasa umeshamfundisha miezi miwili, unawaza naye ni binadamu, mnavumilia. Wa tatu hivyo hivyo, mwisho wa siku anamhamisha, anampeleka sehemu nyingine. Umenielewa? Sasa na wewe kumfuatilia uwezi.
Kwa hiyo inakuwa changamoto kama hizo zipo. Kwa hiyo na wenyewe wakakubali. Kwa hiyo ikifika asubuhi wanasogeza vitu vyao, mimi nakaa na wanafunzi wangu hivyo. Na kwa kulala mimi ndo nakuwa comfortable kwa kufanya kitu chochote kuliko kwa kukaa. Unaona? Kwa hiyo kwa kupitia hivyo nikawaeleza familia yangu wenyewe ninaoishi nao, na wao kutokana na vile kwamba nina kitu, na wao wakakubaliana nao, hawakuwa na kipingamizi. Kwa hiyo ndo maana naweza kwamba nikiamka asubuhi nikamwambia jamani, hapa asubuhi shughuli zenu kama si mtu anataka kuangalia TV sijui, naomba mziweke pembeni. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo.
Okay. Sawa. Kwa unaamini kitanda chako hiki kinatengeneza skills kubwa kwa watoto.
Yaani kwa 100%, yani kitanda ndo ofisi. Ehe, na inanipa kipato ambacho kinaweza mwenyewe kujikimu angalau kupata riziki ya siku.
Nimeipenda sana hii. Unategemewa kiasi gani sasa na familia, wewe mwenyewe kujiendesha na
Familia, kusema kama familia, na maana sasa hivi niko mimi kama mimi. Naishi na dada, naishi na watoto wa mdogo wangu, yeye anaenda kazini. Kwa hiyo kutokana na kwamba aliniona mimi niko mpweke, na yeye nikamwambia vile, akasema basi watoto wangu ndo watoto wako.